We are gathered here today on online live to witness the joining of this man and this woman. I
Hi, Patrick Mutunga.
do take Nana
Do take Nana
to be my lowly wedded wife.
to be my lowly wedded wife.
I promise to love you, to respect you,
I promise to love you, to respect you, to stay loyal to you.
to stay loyal to you. I, Nana,
I, Agneta Nana, do take Patrick Mutunga
do take Patrick to be my lowly wedded husband.
to be my husband.
My lowly wedded husband.
My role wedded husband.
Balisha yeye. Balisha ndio ni wa pronounce. Then by the authority vested in me and at least 97% network connection stability. Najua watu you are connected. I now pronounce you husband and wife. And may you now unmute yourselves. You must unmute yourself and turn to your partner and kiss her as a sign of love. Kiss ye mzuri. Mkamba leo nimewashikanisha wedding na tumewaleta honeymoon hapa Uhuru Park. Wajibambe alafu waenda wakalale kwa hoteli pale town. Inaitwaje? Tetu Inn. Kupewa room yenu mahali mtalala, maji ni moto, kila kitu, chakula mtakula.
Two brothers in love.
Ni uchungu sana kuona Mkamba amefanya wedding ambayo ilikuwa highly celebrated, affordable wedding.
Yes.
Ile inakaa affordable housing.
Yeah, hapo.
Affordable wedding kwa sababu walikuwa na avoidable.
Yeah.
Ile ni avoidable wedding kwa sababu mli avoid charge.
Yes, yeah.
But I'm happy that hata kama uliachwa, ulikubali kuachika na ukasonga mbele.
Na tukasonga mbele.
Kuna Wakenya wangependa kujua mbona uliacha mtu wako? Wewe ndiye ulimwacha ama yeye ndiye alikuacha?
Yeye mwenyewe sijui ni kwa nini alikuwa anakuja kwa maisha yangu. Mimi nilikuwa namchukulia kwa sababu ya ndoa. Mimi ndio maana kila wakati nilipenda yeye sana kwa moyo wa dhati.
Na wewe ulipenda yeye.
Na mimi ndio maana kesho yake nilimpeleka kwa wazazi wangu kunisaa. Nikawaambia nataka baraka zenyu wazazi. Mimi nikifika ni wakati wa kumpeleka kwao, anaficha ficha. Hapo ndio nilianza kupatwa na sauku na kukuwa na huzuni kama mwanaume na headache kwa familia, kwa ndoa.
Wazazi wako walikuwa wanajua umeoana officially?
Yes, walikuwa wanapanga harakati za kwenda Vihiga.
Kwao ni Vihiga?
Kwao ni Vihiga huko ni Mulangoli, Mumalagoli.
Ilikuwa ni mwana wa Ingosi.
Sasa tukaendelea tukaendelea tukahama hadi mahali tulikuwa. Tukaenda single room.
Mlikuwa mnaishi?
Tulikuwa tunaishi mahali nafanyia kazi ya kuchunga ng'ombe.
Oh, ulikuwa unachunga ng'ombe?
Nilikuwa nachunga ng'ombe mahali 8000.
Mshahara ilikuwa ngapi? 8000. Kwa hivyo nikutafutia kazi ya kuchunga ng'ombe utaenda saa hii?
Hapana.
Usha graduate?
Tunatoka tukiendanga.
Ulikuwa unachunga ng'ombe mahali mlikuwa mnaishi ukaenda kwa single room.
Tukaenda kwa single room.
Msichana mlitoana na yeye wapi?
Msichana, wacha nielezee hii ukweli guys. Msema kweli ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Mimi huyo mwanadada, my wife, my before wife, Chichi, alinichati katika mtandao wa TikTok.
Songeza hii usi. Weka hivi.
Akaniambia mimi ni msichana ambaye niko na muonekano mzuri kwa kamera, muonekano mzuri, sura iko sawa, tunaweza fanya maneno na wewe, alafu mimi naweza jipata nikiwa wife wako.
Mwonekano ni sura.
Sababu wewe ni mfupi, mimi ni mrefu, sura iko sawa, itakuwa aje? Nikalenga. Hiyo ilikuwa siku moja.
Yeye ndiye alikutongoza.
Yeye ndio alinitongoza.
Kwa hivyo wife Chichi wewe ndio ulitongoza huyu.
Yeye mwenyewe.
Uko na evidence?
Niko na ile simu iliibiwa ile.
Si wewe uliingia inbox yake?
Mimi hata saizi yeye mwenyewe hata huyu alinitongoza.
Kwa hivyo ni TikTok mlianzania.
Mimi wote wananitongoza.
Hata huyu alikutongoza.
Mimi ni Chris Brown.
Wewe ni star.
Mimi ni star.
Uko na kijiti ya Ukambani. Wewe ni Mkamba?
Mimi ni ukao.
Hii kijiti utanipatia. Tuendelee.
Sasa akanitongoza. Nikalenga.
Sababu mimi si mrahisi. Mimi mtu niko cute, tall, dark and handsome. Nikalenga. Sababu usikuwe rahisi hivyo. Kulenga ikafika wakati mwingine nilikuwa nauza vioo mira. Zikanunuliwa zote sababu alikuwa anazisema ni za uchawi. Akaambiwa niende nizitupe kwa mto. Nikasema hapana, hiyo sio zuri. Wacha nizipeane kwa watu ambao wanaziita, sababu kutupa itakuwa ni hasara. Nikasema nitapeana vioo bure hiyo usiku. Msichana akakuja kwa DM akasema wacha basi nikujie kioo angalau. Kukujia kioo akakuja na manguo zake na akaniletea kuku.
Wacha.
Kukula kuku ni Mluya, aliniletea kuku.
Si ni Mluya.
Akanikulisha kuku kidogo kidogo, hana haraka. Kidogo kidogo kwa kitanda, mimi namuongopa, amepanda kwa pet. Sijazoea hii mambo.
Nilikuwa virgin.
Ananiambia ilikuwa mbikila. Mbikila wangu kumbe uko karibu kuondoka. Akaniita kwa kitanda, nikarenga renga,
Lakini ukaona mwili imekataa. Temperature zikapanda.
nikaingia TikTok ndio nisaidiane na watu kupata courage kwa live. Kaingia TikTok live, nikamwambia niende nisiende. Niende nisiende. Niende nisiende. Watu wako live, wacha ujinga Mkamba. Ni nini sasa? Mali iko kwa kitanda. Panda bed, panda bed.
Ikakuwa ni panda bed, ukajipanda bed.
Panda bed. Mimi niko live, nimeweka simu iko pale mwecheche. Watu wakasema huu ni fara tu. Kumbe si dwanzi akili peke yake, hata kwa mwili yako chini. Kwa comment na nashangaa nitasema aje. Alinifuta, akanifuruga, akanipandisha kwa kitanda, nikajipata nishaanza kukua mwanaume. Current ikaanza kukuja, ikaingia.
Ikaingia.
Mimi kwa akili yangu nikasahau niko live na simu inamulika direct. Nikasahau. Kusahau, tendo la ndoa silikaanza. Unajua kama hujai kula chapati na ni mara yako ya kwanza kula chapati, utaikula hata boga ikiisha uendelee kukula chapati bila boga. Hiyo wakati tulikuwa na madamu alikuwa anaitwa Emashir. Alikuwa ashafanya kila kitu kuhusu mwili wangu na mwili wake.
Au akawapima.
Alikuwa ametupeleka hosi saa 8 usiku, VCT.
Oh, VCT. Mkapima wote, laini ni moja, si mbili.
Hata miba, alipimwa hata miba. Asija akaniekelea mtoto. Akapima, alikuwa ameshapanga. I shout out Mashir, ulifanya kitu mzuri sababu
Alikuchunga usipate ugonjwa na usipeane mimba, na usilee mimba ya mtu.
Usilee mimba ya mtu. Shout out to Mashir, big up.
Ehe, mkaenda mkapima.
Tukapima, Karudi, akaniambia nipewe mipira za kondomu niongezee mbili hata kama ako sawa.
Mkarudi kwa nyumba.
Kapewa box mbili za condom.
Box.
Supporters wakakuwa wengi zaidi, tukanunua TV. There is a man from Nigeria. Big up to him. Yvonne alinibuyia TV, viti, nini, Queen Mom, maybe America, they came through.
Yes, sasa watu wakawasupport mkaseti nyumba.
Tukaset nyumba.
Mkaendelea na tendo.
Tukaendelea na tendo. Jinsi tendo linapoendelea, tukapata branch kidogo, tukahamia one bedroom. Tukalipa Maokoto
Maokoto ikaanza kuingia. Nani alikuwa anapokea maokoto?
Sisi wote, kila mtu anafanya Branch yake, kila mtu branch yake.
Kila mtu alikuwa anapeana namba yake.
Tukaendelea hivyo sasa na maisha yake anaamuka. Ikakuwa sasa ile nafasi ya mwanamke kwa ndoa ikaanza kutoka kwa mwili wake. Sababu akiamuka badala ya kupika chai, mwenye ako njaa apike chai. Mi either nipike nisipike, tunaweza enda kukunywa kwa mahoteli. Unaona? Sasa ikawa sasa imeanza kunisumbua akili kama headache ya ndoa, sababu si kila wakati tutakuwa tunaishia kukula chakula cha hotelini na kuna shopping kwa nyumba ambaye mwanamke anafaa kupika na tukule. Sasa hiyo nafasi yake ikaisha kwa ndoa. Akaniambia twende juu tuko na kazi nini nini, ikafikia mahali hata ananiambia tafute house girl.
House girl tena.
Sasa ikawa ni ngumu sana mimi kumuelewa maokoto.
Kudipendi maokoto ya online.
Ati hey, hapana.
Muandike house girl.
Na hapana.
Ama alikuwa anataka mcreate employment.
Yeah.
Alafu
Sasa mimi nikaona hapa mbaya. Siku moja ikafika tukaamka asubuhi. Tulilala vizuri. Morning glory nilipewa, sikatai. Lakini kuamka hivi nikaamka nikasema wacha nipike chai sababu labda yeye amechoka kuinuliwa inuliwa kwa kitanda. Nikapata gas, bad luck imeisha. Nikachukua ile nini ya kuchoma, kuchemsha maji heater.
Ile ya kuchemsha maji, heater.
Nikachemsha maji nayo ndo niweze
Hata campus tulikuwa tunachemsha nao, unapika nayo uji, unapika nayo chai.
Good. Akakasirika. Kasirika, nikamwambia sababu wewe angalau uko na pesa kidogo, unaweza fanya aje refill gas.
Unaweza jaza.
Shida ilianza hapo. Msichana akakasirika, akasema why always me, why always me. Tulikuwa live kwa kamera.
Watu wakamwambia enda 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 enda. Si akatoka akasanya virango vyake, akaenda akaanza maisha yake. Na hivyo ndo tuliachana na yeye. Yeah.
Hivyo ulijaribu kumuongelesha?
Nilijaribu, yeah, si kujaribu sababu mi ni mtu mwenye naamini katika maisha. Ukitoka njia moja na ushapata shida kwa hiyo njia, usirudie tena.
Kwa hivyo hiyo njia ulifunga?
Nilikaifunga hiyo njia na nikaamua kufocus na maisha yangu. Siku mbili nikaona sitoweza kulala kwa ile kitanda ya 5x6 ambaye nilibaiwa na Queen Mom peke yangu. Mwanadada mwingine katika DM zangu nikaweza kuzipitia pitia, nikaweza kupatana na huyu. Alikuwa Ni DM bado.
Katika DM, huyu pia ni DM, si Madam, ni ukweli ama ni uongo?
Kachunguza DM DM.
Ukweli.
Kachunguza DM DM kidogo. Nikabangua huyu, kamuingiza kwenye list. Sasa tukapatana hapa Pipeline. Kidogo kidogo.
Unaishi wapi?
Paipu.
Paipu. Kwako?
Eh.
Kamweka kwenye gari. Lakini haikuwa ni kuwe na yeye katika ndoa. Ilikuwa tu ni kutoa furaha Stress kidogo.
Stress. Yaani ulikuwa unataka kutumia mtoto wenyewe kama stress remover.
Stress remover sababu alikuwa amekaa DM kwa muda. Sasa the next day yenye tukalala. Asubuhi ilikuwa ni vurungu. Sababu ule mwanamke sijui alifanya hivi, huyu nilipomwacha kwa nyumba, alijaribu kuingia kwa live yake kidogo, ikaingia watu 10. Watu 10 wakapeleka huyu kwa live yake.
Huyu.
Haikuwa na watu, ikaingia watu 10, kumbe kati yao watu 10 walipeleka report kule. Kule wa kwanza. Kesho yake asubuhi na mapema hata morning glory nikatiza katikati. Kiendeleza huyu. Sikia kwa mlango, go go go. Fungua hii mlango. Fungua hii mlango. Nikashangaa huyu mwanadada namjua vizuri, ni Maragori. Ajui kubembeleza. Akiingia kwa hii nyumba nifungua hivi, itakuwa ni vita.
Watu watakufa hapo.
Watu watakufa hapa. Na huyu kwanza huyu. Huyu itakuwa mimi naweza jizuia, lakini huyu na amesuka nywele inaweza furutwa. Najua acha nitulie. Kutulia akaenda kwa landlord caretaker akamwambia tuvunje hii dirisha nitalipa. Akang'oa, akaambiwa na landlord is a very poor economy, poor understanding landlord. Akamwambia vunja kama utalipa, vunja na nyumba ni zake. Akavunja, wakaona wakabisha nini hivi kidogo, huyu naye anatoka kwa choo, akaonekana sura kidogo.
Mambo ikaharibika.
Hasira ikakuwa juu sasa, wakasema mlango itolewe. Mlango itolewe. Walivunja, alienda akachukua goons, akuja akawalipa, wakavunja mlango wakatoa yote kabisa.
Wakampata huko kwa nyumba.
Huyu target ndo alikuwa target. Sasa hizo watu wamekuwa wengi kwa mlango, wanamsupport. Hua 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 hua. Hua hua. Huyu aliona shida, nikajaribu kumsaidia. Nikamsaidia, the more namsaidia the more anapigwa. The end of the day ilikuwa live, ikakuwa sorted out, nikaweka mlango ya wenyewe. Alafu akakuwa sorted, akasema yeye ataendeleza maisha yake, na mimi nisukume maisha yangu. Saizi yeye mwenyewe ako na mwanaume kutoka Tanzania.
Ashaangukia MTZ.
Ashavuka boda, ashafungua njia ya baraka katika maisha yake.
Kwa Mama Suluhu. So ashapata mke kutoka Tanzania pale kwa mama.
DJ.
Ni DJ mume?
DJ mume kutoka Tanzania sasa. A very DJ,
Ambaye anam DJ anamspin.
Anamspin vizuri sasa, lakini ana spin mahali nikotoka. Hiyo shule nilipita kitambo. Sasa mimi niko hapa, niko na huyu Nana. Nana ndo huyo hapa sasa tuna launch leo officially na hii ni ya government certificate tutakuwa tunapata. Hii sasa kama ni kuachana ni kwa government tena. Tunakuja hapa tuna divorce kupitia government. Yes.
Kwa hivyo hiyo si view once.
Huyu si view once. Akileta shida naweza rudi kwa DM. DM imejaa. Hata yeye anajua DM. DM anaiangalia angalia.
Ni watu wangapi wanatizama hapo? Chichi akirudi saa hii sababu hiyo wedding ya mja divorce.
Yes.
Atakubaliwa?
Kwa kweli katika maisha yangu haswa mimi kama Mkamba, mtu ambaye anajielewa, ako na akili zake, ako na hisia pia. Mahali nilikopitia kama nilivyosema kuanzia mwanzo, njia niliyopita na nikapata masaibu, siwezi kairudia.
Hautarudi hiyo njia.
Hiyo njia hapana.
Kwa hivyo hata akija saa hii hautaki stori zake.
Na ndo maana nikasimama na huyu hapa, huyu hapa. Kwa hivyo guys, huyu ni Nana. Tafadhali List ya DM, endeleeni kutulia hivyo sasa niko na Nana.
So mnataka tupatanishe hii ndoa hapa tumalize hapa.
Kweli kweli hapo hapo.
Vile ile ingine ilifanywa. Hii ni ya serikali sasa.
Hii ni ya kiserikali sasa. Yeah. Kama you want to wish us the best in our marriage, if you like the second couple of Mkamba, you can lay support there. Kupitia leo hii ni ya government guys, government officials, you can lay your support. Ndio huyu msichana hata nimkuze kidogo akuwekwe sababu anakaa kwa chini yangu sana. Naona ule mwingine alikuwa
Sasa saizi wafanya kazi gani kumlea?
Tunafanya advert na kucheza game kwa TikTok. Ningeomba kama uko na advert hapo, uko na shule yako, unaweza tupea kazi ndo huyu msichana asije akanitoroka, sababu mahali hakuna hela wasichana hawapapendi kabisa. Wanatoroka wanaenda mahali ambako kuna hela. Ndio maana katika maisha yangu nikiwa na my lovely wedded Chichi alikurupuka.
Ali?
Alikurupuka.
Hiyo ndio nini?
Sio ndo kunitoka. Alikurupuka na kunitoroka wakati hela zilipokuwa mingi zaidi katika ndoa. Akapata akona mgao zaidi na wangu katika familia. Ikamwezesha kunitoka. Na hivyo nafurahia sana sababu alipiga hatua katika maisha na nilimsaidia kupiga hatua mingi sana katika maisha. Na mahali yako saizi nashukuru Mungu anaweza kujikalisha, anaweza kuendeleza maisha yake bila nukta pukta.
Mimi kama mpatanishi sasa, kwa wale ambao mnanitizama hapa, nataka kushikanisha hii ndoa ambayo ilishikanishwa ikaanguka, lakini yangu haitaanguka. So dearly beloved, we are gathered here today on online live with some of you muted, some of you with your cameras off, and one person who forgot this is a wedding and is still in work, in bed, to witness the joining of this man and this woman in holy matrimony. Before we begin, kindly ensure that your Wi-Fi is stable, your data is sufficient, and your microphone is off unless you are speaking. I
Hi, Patrick Mutunga.
Do take Nana
Do take Nana
to be my lowly wedded wife.
To be my lowly wedded wife.
I promise.
I promise to love you, to respect you, to stay loyal to you,
to love you, to respect you, to stay loyal to you, and never to say
and never to say
I'll call you back
I'll call you back
and disappear for 3 hours.
and disappear For 3 hours.
I promise.
I promise
to always ask,
to always ask, Can you hear me?
can you hear me? Even when I know very well you can't.
Even when I know very well You can't.
I, Nana,
I, Agneta Nana, do take Patrick Mutunga
do take Patrick to be my lowly wedded husband.
To be my husband.
My lowly wedded husband.
My lowly wedded husband.
I promise to love you,
I promise to love you, respect you, Support you.
respect you, support you. I also promise not to end our engagement by saying,
I will promise to
I also promise.
I will also promise
I also promise not to end our engagements
not to end our engagement
I also
by saying, I'm leaving this call.
by saying, I'm leaving this call.
And act, do you both promise to love each other even when one of you is on do not disturb during serious discussions?
Yes, I left you with the highest problem, but I'll still.
Oh, You promise to love each other even when you are in a do not disturb mode.
Yes. I'm already your beg. Yes, I do.
Do you promise not to bring all WhatsApp screenshots as evidence in future arguments?
Yes, I do.
And you?
Yes, I do.
Valisha yeye. Valisha ndio ni pronounce. Ni hiyo. Na wewe valisha yeye.
Tuseme halelelelelele. Na nipendi kwa moyo wa dhati.
Then by the authority vested in me and at least 97% network connection stability. Najua watu you are connected. I now pronounce you husband and wife. And may you now unmute yourselves. You must unmute yourself and turn to your partner and kiss her as a sign of love. Hebu kiss yeye mzuri. Si tumemaliza hii wedding?
Eh.
Sasa tuende vacation Uhuru Park. Sasa tunaenda vacation Uhuru Park, wapande boat, wapande farasi, tuazi ya bure.
Kweli kweli tunaamini katibu guys, hii haianguki.
Hii isianguke.
Hii inadumu guys. Ina
Mpe busu mke wako, mwingie hapo kama Romeo na Juliet.
Yes.
Yeah.
Anaongopa mavi yangu.
Mkamba ako honeymoon.
Kidogo lakini.
Mkamba leo nimewashikanisha wedding.